Tuendelee na Kurasa kwa hili. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kinondoni Shamba Bwana Charles Timbuka amesema suala la usafi wa mazingira katika mtaa huo limekuwa likisuasua kutokana na wananchi kushindwa kutoa fedha za taka kwa wakati. Akiongea na Kurasa leo, Bwana Timbuka amesema wakazi wengine wa mtaa huo wamejaribu kukimbia pale wanapofuatwa kudaiwa hela za taka, jambo ambalo linasababisha taka kushindwa kuondolewa kwa wakati.
Ni zoezi ambalo linasimamiwa na wananchi wenyewe kutokana na ulipaji wao wa ada ya taka ya usafirishaji katika mtaa. Sasa changamoto iliyopo katika mtaa wetu sisi ni kwamba wananchi kabisa wamekosa kuwa na uthubutu wa kuweza kuona kwamba katika hili zoezi wao wanashika katika asilimia 90 ili kufanya jiji na mtaa wetu wa Kinondoni Shamba kuwa safi. Wamekuwa wagumu katika swala zima la ulipaji wa ada ya taka.
Hata hivyo, wananchi wenyewe wa Kinondoni Shamba walioongea na Kurasa juu ya kauli hiyo ya mwenyekiti wameonyesha kupingana naye kutokana na kile walichodai kwamba wamekuwa wakilipa hela hizo kwa wakati.
Sisi tunatoa kwa wakati na risiti tunazo ziko ndani.
Sasa kwa sababu gani taka zinakaa muda mrefu kwenye makazi ya watu?
Hii sielewi kwamba ukusanyaji wa taka ndio wanaofanya swala hili kwamba taka zinabaki hapa.
Ni kweli kuna mtaa mwingine anatoa hela keshi na zinaonekana, na mtaa mwingine ni wagumu kutoa hela za takataka.
Sasa nyinyi ambao mko kwenye mtaa huu na taka zimewazunguka, hali ikoje kwenye utoaji wa hela za taka?
Kwa sababu hizi taka sio za mtaa huu, zimetoka nyuma ya mtaa huu. Mtaa huu tunalipa vizuri tu.